Ni stori kutokea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni Mei 29 mwaka 2019, ni kwamba watu wanne wamefikishwa mahakamani hapo wakikabiliwa na makosa mawili ikiwemo ya kujihusisha na nyara za serikali na kukutwa na nyama ya kiboko yenye uzito wa kilo 200 ikiwa na thamani ya shilingi milioni 3,400,000. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 44 ya mwaka 2019, washtakiwa ni Ayoub Kayanda mkazi wa Karakata Mji Mpya mwenye umri wa miaka 70, Jumanne Sia mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mkazi wa Msolwa Mkuranga, Said Lwambo mwenye umri wa miaka 49 na Ally Nongu mwenye umri wa miaka 54, wote wakiwa wakazi wa Mbezi Mkuranga. Washtakiwa wamesomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi Agostino Rosile na wakili wa serikali Saada Muhammedi ambaye amedai kuwa washtakiwa walitenda makosa yao kwa nyakati tofauti tofauti. Katika kosa la kwanza la kukutwa na nyara za serikali, kwa pamoja wanadaiwa kati ya Mei 9, 2019 maeneo ya Nzasa wilaya ya Temeke walikutwa na kilo 200 za nyama ya kiboko ikiwa na thamani ya shilingi milioni 3,400,000 huku wakiwa hawana kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Kosa jingine ni kujihusisha na nyara za serikali ambapo kwa pamoja wanadaiwa kati ya Mei 7 na 9, 2019 katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani walikubali kusafirisha kilo 200 za nyama hiyo ya kiboko ikiwa na thamani ya shilingi milioni 3,400,000 bila kuwa na kibali. Wakili Saada amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo anaomba ahirisho la kesi hiyo hadi tarehe nyingine. Washtakiwa hao hata hivyo hawakuruhusiwa kujibu chochote baada ya kuibuka hoja kama mahakama hiyo inapaswa kusikiliza kesi hiyo na kuwapatia dhamana washtakiwa hao ama la, ambapo hakimu Rosile ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 31 mwaka 2019 kwa ajili ya kutoa uamuzi. Washtakiwa hao wamerudishwa rumande. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lipotaka kwa nguvu Mikandaba.